Karibu sana mtazamaji wa Crown Media. Hii ni Sports Information ama Sports Info na Pablo Almas pamoja na Baraka Masud kutoka hapa Crown Media, na siku ya leo tuna ugeni kutoka Singida Black Stars, msemaji handsome, msemaji mwenye madaraka makubwa sana katika mpira wetu wa miguu katika ardhi ya Tanzania, Hussein Masanza. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi. Umeanzia ragia kubwa.
So nimekusifia kwanza nikupe moyo wa kuendelea kumwaga cheche.
Asante se. Crown ni nyumbani. Hapa ni nyumbani, si ndio?
Pete sioni, mke wetu yuko wapi?
Ah, tumekosa mke Tabora kaka.
Na sasa kwa nini ulitushonesha sare mapema sana?
Kwa hiyo bado. Ah, shughuli imeharibika tu, wana Tabora hawakutaka dada yao aolewe, basi wakazuia shughuli ikawa imeishia hapo. Ila tutajipanga, nafasi ipo bado inshallah.
Masanza, ni kweli kwamba makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, lakini Patrick Aussems imekuwa haraka sana.
Ya kabisa.
Binafsi kutopata matokeo katika michezo mitatu ni moja kati ya sababu iliyomfukuzisha Masanza.
Ya, ni ndio sababu pekee, si moja katika sababu, ni sababu pekee ambayo bodi yetu baada ya kufanya tathmini ikasema hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Unajua ukitazama matokeo ya mechi tatu mfululizo, tumecheza tukapoteza mechi na Yanga, tukatoa sare dhidi ya Coastal Union kule Zanzibar, tukatoa sare nyingine tena na Tabora kwa kufuatana.
Ndio.
Inatuma impression kwa wapinzani wetu kwamba hawa tayari washakata pumzi hawa, unaelewa eh? Kwamba hawa tena hawana, wameshaishiwa mbinu, hawashindi mechi. Na watu wengi nimeona mijadala inayoendelea kwamba mbona si matokeo mabaya, mtu amefungwa mechi moja tu mmemfukuza. Lakini sisi kwetu ni matokeo mabaya kwa namna ambavyo tuna matarajio makubwa sana msimu huu na aina ya uwekezaji ambao tumeufanya. Na umepoteza kwa nani? Yaani unajua kutoa sare sawa, kufungwa sawa, lakini umefungwa na nani? Na hizi sare ambazo zinafatana fatana, tumeona tunapoteza kwa wapinzani dhaifu, I'm sorry to say so, lakini ndio ukweli kwamba kutoa sare na Coast sawa, inaweza ikavumilika kwamba tumetoka kwenye mechi ngumu, tough game na zilifuatana. Tunakuja tunatoa tena sare na Tabora, tulishatoa sare huko nyuma na JKT, unaelewa? Kwa hiyo sio swala la sare mechi la kutoa sare au kufungwa, ni je tunafungwa na nani na tunatoa sare na nani. Na baada ya tathmini kufanyika ikaonekana kwamba kama tunaweza kufeli kwa timu ambazo tunaamini tumezizidi kila kitu technically, tactically na ubora wa wachezaji, manake si mwenendo tunaotaka, na hatukutaka ianze kuzoeleka hivyo. Yaani kwamba hiyo kawaida sasa hivi Singida ikicheza na timu yoyote kwanza kuwa na mashaka mpaka dakika 90 ziishe ndio useme Singida bwana wameshinda bwana. Sisi tunataka tukicheza mechi tushinde. Au mtu akitabiri tu, yani hata wale wanaopanga odds kwenye makampuni ya kubashiri, wawe na uhakika kwamba kwa hiyo tulifanya tathmini hiyo kupitia bodi yetu ya wakurugenzi na tukaona licha ya kwamba wamefanya kazi nzuri, tuna appreciate sana kazi ambayo imefanywa na Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi, lakini matarajio yetu ni makubwa kuliko namna ambavyo tulikuwa tunaenda.
Wawe na uhakika.
Kwa kiukweli, kwa taarifa yetu ya awali tuliyoitoa tulisema kwamba tumewasimamisha kazi. Lakini sasa ni rasmi tumeachana nao.
Mmeachana nao.
Ya, kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Hey, hilo neno limezunguka sentence maarufu sana.
Sentence maarufu sana sana. Lakini kweli tumemaliza nao rasmi, na jana tulikuwa kwenye kikao cha mwisho cha termination kati yetu na wao, na mazungumzo yalienda vizuri na tumemalizana vizuri. Kwa hiyo msitarajie kwamba kutakuwa na kesi za FIFA na vitu kama hivyo. Ni football, hata wao walielewa, na mwisho wa siku tukakubaliana kwa upendo kabisa, na hata kama hawatakuwa sehemu ya Singida Black Stars, lakini tayari wana historia wameshaiandika ndani ya Singida Black Stars, na wana mchango wao tunaoheshimu sana, na wamekuwa familia ya Singida Black Stars.
Wana mchango wao. Mnaenda kukutana na Azam FC ambayo imenyanyuka sasa, na nyinyi mkitoka kupata sare michezo miwili mfululizo. Swala la Singida Black Stars kupata bao sio changamoto kabisa, lakini sasa alama tatu Masanza, michezo mitatu mfululizo, Singida wameporomoka kweli kweli.
Ya, yani ndio maana nasema, yani ukiona tunacheza mechi tatu bila ushindi, kwanza sisi wenyewe hatusikii raha.
Ndio.
Yani tunaona kwamba inakuwaje yani tuna struggle vipi kupata matokeo. Licha ya kwamba ligi ngumu bro, ligi ngumu sana. Kila timu sasa hivi inapambana unaona, lakini sisi hatukutaka hivyo. Kwa hiyo mechi yetu ya kuamkia ni Azam FC. Yani leo kwa namna yoyote ile, dhamira ni kupata ushindi na alama zote tatu. Tunajua haitakuwa mechi rahisi. Tunaenda kucheza katika uwanja ambao si wa kwetu, lakini tunaenda kucheza na timu ambayo kama ulivyosema imeamka vizuri sasa hivi.
Ile kinachotupa moyo, tumelingana alama na tumelingana michezo ambayo tumecheza, wametuzidi magoli mawili tu, ndio maana wao wakawa wako juu pale. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake ni nini? Tunawezana. Yaani mechi ya leo Singida Black Stars na Azam FC, kila mtu anamuweza mwenzake. Yeah.
Watanzania wangependa kutamani Singida Black Stars inachukua ubingwa. Huu ni msemo maarufu sana kutoka kwa Masanza. Inawezekana?
Inawezekana brother. Hata kauli mbiu yetu ya msimu huu inaitwa inawezekana. Kwa hiyo jibu la swali lako ndugu yangu, inawezekana bila shaka yoyote.
Inawezekana.
Na ndio maana tunakuwa tunafanya maamuzi ambayo kila mtu anashtuka kwamba mnafukuzaje kocha kafungwa mechi moja? Ni kwa sababu tunataka iwezekane. Yaani inawezekana isiwe tu ni maneno.
Ndio.
Inawezekana kwenye kila kitu. Alafu Pablo brother, Singida Black Stars hatuna muda wa kujenga timu.
Ndio. Naam.
Yaani sisi mambo ya kusema tunajenga timu miaka 5 10 si habari zetu. Sisi tunataka matokeo makubwa sasa. Big results now.
Naam.
Na ndio maana ukiangalia sera zetu, usajili ambao tunaofanya ni wa kushindana.
Ndio.
Yaani sisi mchezaji anayecheza Singida Black Stars anaweza kucheza Simba kwa kuanza first 11, anaweza kucheza Yanga first 11, anaweza kucheza Azam first 11, anaweza kucheza hata Mamelodi first 11. Unaelewa? Kwa usajili wa namna hii maana yake tunataka matokeo makubwa muda huo huo. Na inawezekana, kuna timu nyingi zimeshaonesha hivyo duniani huko, tunaona fanya usajili msimu wa kwanza na wamenyanyua ubingwa. Zipo, si ndio?
Masanza, nyie hela mnatoa wapi bana? Maana majina yenu ni makubwa na inavyosemekana hili dirisha dogo Soa, kati ya wachezaji ambao waliisumbua Yanga klabu bingwa msimu uliopita anahusishwa, sio tu kuhusishwa kwamba wameshamalizana na Singida Black Stars.
Swali la nyinyi mnatoa wapi hela nakutana nalo kila siku. Kila siku.
Mnatoa wapi hela Masanza?
Lakini pengine watu hawafuatilii.
Ndio.
Tumetangaza bodi ya wakurugenzi hivi karibuni. Unajua wakurugenzi ndio mabosi wa timu, eh?
Ndo mabosi hao, ndio.
Si unajua eh? Kuna majina pale umeyaona.
Mazito, mazito sana.
Unapata wapi shaka tunatoa wapi hela? Ukiangalia timu yetu hata kwenye jezi au kwenye matangazo ambayo tunayafanya, unaona kuna wadhamini. Wale wadhamini watu watangazi kwamba tunapendana tu, ni biashara inafanyika pale.
Ni kweli.
Tunatoa wapi fedha? Tumefanya mauzo ya mchezaji beki wetu Benjamin Tanim kwa zaidi ya dola 800,500, si ndio?
Kama bilioni
Kama dola 8,000, dola 800,000 na of course zinachanganya namba, lakini bilioni 2 na zaidi za Kitanzania. Tunatoa wapi hela? Kwa maswali yao ya tunatoa wapi hela, watu waangalie hizi element. Tunafanya biashara of course, tunauza wachezaji kama tunauza wachezaji ghali, lakini pia tuna bodi ya wakurugenzi ambao ni wafanyabiashara wakubwa na ni wawekezaji pia. Lakini tunafanya biashara na makampuni ya kibiashara kwa ajili ya kutangaza huduma zao, na tunashukuru Mungu, approach ambayo inatumika na viongozi wetu kwenda kwenye kuwashawishi watu kuinvest kwetu imekuwa kidogo. Hakuna timu Tanzania hii inaandika proposal kama Singida Black Stars.
Hakuna timu.
Brother, sisi tunaandika maproposal kila siku.
Kila saa.
Yaani tunaandika proposals asubuhi, mchana na usiku kujaribu kuwafikia wadau waje wa invest kwetu. Kwa ni kazi za kitaalamu zinafanyika kuwashawishi watu wenye fedha kwa ajili ya kuwaaminisha kwamba bwana, football tumeona sasa hivi inavyolipa, ukiwekeza Singida, hata rate zetu zinawashawishi, wanaweka mpunga. Kwa hiyo ni pongeze sana bodi yetu ya wakurugenzi, lakini pia management chini ya mtendaji wetu mkuu Jonathan Kasano kwa kutumia vizuri akili.
Ndio.
Yaani akili inatumika vizuri kweli Singida Black Stars.
Kwa aina usajili mlaofanya msimu huu ikitokea hammalizi top 4, malengo yenu yatakuwa yameshuka kwa kiasi gani?
Yatakuwa ameshuka kwa 100%. Na sio kushuka, yatakuwa ameporomoka. Unajua kuna kushuka na kuporomoka.
Nyinyi mmeporomoka
Sisi target yetu ni kuhakikisha tunacheza hizi CAF competitions, mashindano haya, michuano ya kimataifa barani Afrika.
kimataifa.
Ndio target ambayo tuko nayo na tunaona inawezekana.
Ndio.
Lakini pia tunataka tujaribu, tuthubutu kuwania
Ubingwa.
inawezekana.
Masanza. Yaani kwamba mkubwa mmoja pale anaweza kaachia ngazi.
Inawezekana. Inawezekana brother. Inawezekana, yani inawezekana kabisa. Yani unajua football katika kitu ambacho kila siku inatu prove wrong ni mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Lile ambalo unaona haliwezekani kokote kwenye football linawezekana. Kwa hata sisi tunaamini inawezekana na ndio maana tunajaribu kushindana. Tungekuwa hatuna malengo makubwa hivyo, unamfukuzaje kocha ameshinda, amepoteza mechi moja tu tena dhidi ya bingwa mtetezi na sare tatu tu.
Maana katika yani jumla ya michezo 11 Aussems ana sare 3, kipigo kimoja, 7 ushindi.
Kipigo kimoja, 7 ushindi. Kama ni timu kama tungekuwa kama kina Chukuchuku kwa mfano. Unafukuzaje kocha kwa matokeo ya namna hii?
Kwa nini chukuchuku?
Si ndio hapo Chukuchuku amecheza mechi 10 na ngapi?
11 na 12.
12 tayari ana alama 14.
Bwana.
Maana yake kwa wastani wa kawaida hapo kila mechi kachukua alama moja tu. Hana pressure na ananawiri kijana kila siku anazidi kupendeza. Lakini kwa sisi huku ni tofauti. Sisi matarajio yetu yapo juu sana na ndio maana tuko very sensitive, kwa sababu tuna malengo makubwa na tumefanya investment kubwa na tumeleta bodi ambayo iko very serious. Chochote kinachotokea Singida Black Stars sasa hivi kinatokana na bodi yetu ya wakurugenzi ambayo tumeitambulisha. Kwa hiyo ni issue serious sana. Yaani hata idara yangu mimi mwenyewe nimeona kabisa kuna mabadiliko kwenye uendeshaji.
Okay.
Matarajio ni makubwa sana kutoka kwa viongozi wetu, wanahitaji seriousness ya hali ya juu. Kwa hiyo lazima tuende mwendo huo. Yote ambaye tutaona anaturudisha nyuma, tutamweka pembeni, tutasonga hivi.
Yuko wapi Adebayo?
Yupo Victoria?
Hatumuoni.
Adebayo yupo kaka.
Haonekani kaka.
Adebayo anaonekana mazoezini, hajaonekana kwenye mechi. Ni kweli.
Ndio, na sasa ana takriban miezi miwili mitatu tangu usajili wake ufanyike Singida Black Stars.
Na shauku kubwa ya mashabiki wanatamani kumuona Victoria na Adebayo akivaa jezi ya Singida Black Stars akiwa kwenye uwanja wa mechi. Wameshamuona mazoezini, wameshamuona kwenye safari.
Yupo mjini leo?
Adebayo sasa nikisema yupo au hayupo, hiyo nitakuwa natoa siri ya kambi. Sisi kikosi kinachoenda kucheza mechi ngumu hii kaka, ina fitna hii. Lakini niwaambie tu watu, niwatoe hofu kwa sababu inawezekana kuna hofu, mbona amesajiliwa hachezi na nini.
Ndio.
Victoria na Adebayo kwanza, swala lake ni la kiufundi zaidi. Benchi letu la ufundi lilikuwa na program maalum kwa mchezaji yeye pamoja na baadhi ya wachezaji, kwa sababu pia alichelewa kuripoti. Mnakumbuka sekeseke lake, tulimsajili tukamtangaza kufika kwa wakati. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo kuweza kucatch up na speed ya team. Timu ilikuwa imeshaanza kwenda hivi, kwa hiyo ilichukua muda kusema kweli kwa benchi la ufundi kuweza kumengage na team. Lakini habari njema na hivi ninavyozungumza nawe Pablo, hata ikitokea leo kocha akataka kumtumia Adebayo anaweza kumtumia.
Hata ikitokea kocha.
Leo anataka kumtumia Adebayo kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC, anaweza kumtumia.
Adebayo ameongeza kitu gani?
Ameshapikwa, ameshaiva, yuko tayari kwa matumizi. Kwa hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kuangalia mechi hii inamhitaji Adebayo, wanampachika kwenye game plan, anaenda kuwapa raha mashabiki wa soka Tanzania.
Leo
Na watafurahi kweli kweli watu wakimwona Adebayo anacheza.
hauna deni leo na Azam. Nini ahadi yako?
Azam FC, hawa hatujakutana msimu huu bado. Hii ni mechi ya kwanza na ni mechi ngumu sana.
Mechi ngumu, alama sawa.
Lakini mimi shauku yangu alama, yani Azam mechi leo ni ya maamuzi.
Alama sawa, michezo sawa.
Michezo sawa, kila kitu tofauti na magoli mawili tu ya mimi bwana Azam leo.
Ni magoli mawili tu.
Hii mechi naiheshimu hii. Naomba nisiongee maneno mengi, naiheshimu kweli kweli. Lakini tunajiamini, tuna wachezaji ambao pia wanajua umuhimu wa kushinda mechi kubwa, kwa sababu ni wachezaji wenye profile kubwa na uwezo wa kuamua mechi kubwa. Ila mimi natamani leo Azam, kama wananisikia vizuri, sana sana Azam Media, wamweke Hashim Ibwe pale kwenye kutangaza hii mechi.
Ashike kipaza.
Hashim Ibwe yani anataka kusikia raha yake mali inapoguswa na Ayub Lianga, atakuwa na mchecheto gani? Edo Manyama atakuwa na mchecheto gani? Elvis Baranga Rupia pale mbele.
Rupia.
Hapa kati kuna Maruf Shakei nyuma kidogo. Kuna Emmanuel Keyekeh, Anton nyie.
Hatari sana. Kuna Arthur.
Asa imagine kuna Arthur Bada, Josephat. Afu imagine sasa ndo Hashim Ibwe
Anatangaza bao.
anatangaza hiyo movement kutoka huku nyuma kwenda mbele. Itakuwa burudani sana. Kwa kama Azam wananisikia leo, kijana wamtoe kwenye majukumu ya usemaji, wamuingize kwenye chumba cha kucomment, aweze kwenda kutoa commentary ya nguvu, tupate burudani. Mimi napenda sana Hashim Ibwe akitangaza mechi.
Kaka asije akakutokea puani.
Tamaa yangu ni kumsikia Hashim Ibwe atakavyo, yani natamani nisikie atakavyoitangaza hii mechi. Kwa leo amwachie Babu Zaka kule juu jukwani kwenye mechi, tutamalizana, yeye aende kwenye studio za Azam TV atangaze mechi. Ayub Lianga hatari sana.
Baada ya hiyo post yako hiyo, kuna mtu alisema ikitokea unafungwa upewe deli lile la Azam Ice Cream. Ukauze Mbagala.
Hayo mambo alishayafanya Sabri, yule msemaji wa Coast, alishayafanya.
Ndio. Oh, yataki kabisa.
Asiataki. Mimi niliahidi mambo ya wigi kule Tabora. Kaka, ilivyorudi chuma ya pili, pressure ikaanza kupanda. Na najua haya mambo.
Kwa kipindi chuma ya pili naingia, habari za ndoa kaziweka pembeni.
Nikaanza kuwaza wigi. Ningekuwa mgeni wa nani mimi aisee.
Kaka ungetembea sana mjini.
Aisee, Mungu ameniepusha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lo. Kwa hiyo haya mambo nayajua pressure yake.
Unadhani nani angekuwa wa kwanza kufurahia tendo la wewe kuvaa wigi?
Chukuchuku. Nani mwingine? Of course Chukuchuku angefurahia sana. Na nahisi angeweka profile picha yangu. Kama angeipata picha nimevalishwa wigi kule Tabora, I'm sure angeitumia kama propaganda ya kunimaliza. Ningekuwa naongea nini tena mimi kwa Chukuchuku?
Lakini alisikitika umekosa ndoa bwana. Amesema ameshona sare, umemshonesha na hujaoa.
Uzuri mke si yupo mjini, wanacheza naye kesho.
Okay.
Basi yeye kama atashinda amchukue.
Amchukue.
Amchukue, atakuwa shemeji yangu sasa.
Msimu huu ligi na ugumu kiasi gani?
Ya, ligi kwa ujumla ni tough na inazidi kuwa ngumu kwa sababu timu zinaonyesha dhamira ya kupambana, kushindana.
Ndio.
Usajili, timu zote zimefanya usajili mzuri na ndio maana unaona hata tunapopishana. Yaani ukiangalia ligi, ukiambiwa Singida iko nafasi ya 4, unaweza kusema iko mbali sana. Unaweza kumbe mtu yuko nafasi ya pili na wa 4 wote wamecheza michezo sawa na wamelingana point.
Kweli.
Kwa hiyo upishano wa alama ni mdogo sana, mdogo sana kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya 4. Hiyo inatoa taswira kwamba ligi ni ngumu na timu zinashindana sana. Na ndio kwanza tupo mzunguko wa 12 sijui. Bado kuna mzunguko karibia 18 iko mbele yetu hapo. So ni very tough, lakini sisi tumejiandaa kushindana na tutashindana na inawezekana.
Kwa kumalizia, tamba mbele ya Azam FC.
Nisimalize maneno lakini.
Leo Masanza leo muoga sana.
Hapana, leo tunaenda kucheza mechi ngumu kusema kweli, mechi ya heshima dhidi ya Azam FC.
Mechi ya heshima.
Na kitakwimu sisi tumeshinda. Unajua sasa hivi ukiangalia takwimu ni timu 4 tu hazijafungwa hata mechi moja ugenini.
Ndio.
Simba, Yanga, Azam, Singida. Na leo sisi tuko ugenini. Hatujapoteza mechi hata moja ugenini, lakini leo tupo ugenini dhidi ya timu ambayo haijawahi pia kupoteza ugenini, lakini wao wako nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuendeleza kile ambacho tunakifanya tuko kwenye mechi ya ugenini, kupambana na kushinda. Mimi naomba nisitambe sasa hivi.
Na anaangalia chini, yani hutaki kuangalia hata kamera.
Naomba nisitambe sasa hivi. Baada ya dakika 90, Mungu Baba.
90. Masanza leo mashaka ni mengi sana.
Muda huo Elvis Rupia ameshatuinua kwenye viti. Kaka, kaka, kaka. Kwanza nitabaki daa mwezi mzima.
Bana, tusimalize maneno. Mchezo ni saa ngapi?
Mechi saa moja. Saa moja tunawakaribisha sana mashabiki. Tuna takwimu ambazo zinatuonyesha kwamba Dar es Salaam watu wanaipenda sana Singida Black Stars na wanaifuatilia kila mechi tunazocheza.
Ndio. Mimi mwenyewe ni shabiki yenu.
Kwa hiyo safi.
Mimi shabiki mkubwa sana.
Safi sana. Na mimi naye shabiki yetu.
Umi. Wote wadada wote wazuri ni mashabiki wa Singida.
Ila Crown kuna watu. Saa 1 kamili usiku.
Ndio kilichokuleta hapa.
Kwa mashabiki, of course, kwa mashabiki ambao wako Dar es Salaam wamezoea kuiona timu yetu kwenye TV. Leo tuko Dar es Salaam, ni fursa yao kuweza kuja kuishuhudia live pale Azam Complex Chamazi kuanzia saa 1 usiku. Watu washamaliza kazi, majukumu ya siku nzima, tunakutana Azam Complex Chamazi kwenye mechi yetu ya maamuzi. Na tukishinda hii mechi, narudi kwenye utaratibu wangu wa kuposti msimamo
Tukishinda hii mechi, Masanza anarejea kwenye utaratibu wake wa kuposti msimamo. Na je, unadhani msimamo utakuwa vipi ifikapo saa 3 kamili usiku baada ya mchezo kati ya Azam FC wenyeji pale Complex Chamazi dhidi ya Singida Black Stars? Jina langu ni Pablo Almas, tusubiri wote kwa pamoja ifikapo saa 3 tutamtafuta tena Masanza, maana leo ametamba kwa heshima tofauti na siku zote.
kabisa.
Asante sana. Hii ni Sport Info, Baraka Masud pamoja na Pablo Almas kutoka Crown Media. Mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.